Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025. Aidha, ilani hii imezingatia fursa na changamoto zinazotokana na mabadiliko mbalimbali ya kisiasa, kiuchumi, kijamii na kiteknolojia yanayotokea nchini na duniani pamoja na madhara ya janga la ugonjwa wa corona. Aidha, ilani ya CCM 2020-2025 itaendelea kujibu changamoto ambazo nitazitamka hapo chini. Kama nilivyosema hapa, itaendelea kujibu changamoto. Ina maana changamoto zilikuwepo na serikali iliyokuwepo kwa awamu iliyopita imetekeleza kwa 80%. Kwa hiyo sisi na wale wa madiwani pamoja na rais atakayechaguliwa, na nina uhakika Dr. John Pombe Magufuli, tutaendelea kutekeleza na kutatua changamoto zifuatazo. Uwepo wa miundombinu ya barabara katika mitaa ya mji wa Mbinga na maeneo ya kata ya pembezoni. Hiyo tunaichukulia kama ni changamoto kwa sababu bado kuna maeneo yanahitaji kutatua hiyo changamoto. Uwepo wa upungufu wa miundombinu michache michakavu katika hospitali ya wilaya ya Mbuyula, zahanati na vituo vya afya katika maeneo ya mitaa, kata na vijiji na upungufu wa wataalamu wa afya. Ukosefu wa vyuo vya kati kama VETA ambacho ni kitovu cha maendeleo ya jamii. Uwepo wa mapungufu ya huduma ya maji safi salama katika maeneo mengi ya mitaa ya mji wa Mbinga na kata za vijiji vya jirani. Ukosefu wa uhakika wa pembejeo za kilimo na soko la uhakika la mazao ya chakula na biashara. Ukosefu wa nishati ya umeme wa uhakika kwa maeneo ya mji wa Mbinga na kata za pembezoni. Ukosefu wa ajira kwa vijana, kukosekana kwa huduma ya soko la bidhaa za kisasa, soko la kisasa ambalo linatoa ahueni kwa jamii. Ukosefu wa huduma ya utafiti katika halmashauri ya mji wa Mbinga na uwepo wa bajeti ndogo katika eneo hili. Kukosekana kwa muunganiko wa mawazo toka kwa wadau na vikao vya kisheria. Ukosefu wa mfuko wa elimu kwa vijana wa shule na sekondari, shule za msingi, sekondari pamoja na vyuo. Ukosefu wa mitaji yenye riba nafuu hususan kutoka katika taasisi za fedha. Tunajua kwamba serikali inatoa mitaji kwa vijana pamoja na akina mama ambayo haina riba, lakini kwa kipindi ambacho nitakuwepo wa kushirikiana na madiwani pamoja na uongozi wa serikali itakayokuwepo madarakani, tutajitahidi kuwasiliana na vyombo vya fedha ili kuhakikisha kwamba wanatoza riba iliyokuwa nafuu, ili wale wanaochukua mikopo wao na uwezo wa kulipa madeni na vile vile kufanya biashara ambayo inatija. Kuna ukosefu wa ushirikiano wa wafadhili na wadau mbalimbali wa maendeleo kutoka balozi mbalimbali. Kukosekana kwa muunganiko wa ushirikiano kati ya wakazi wa mji wa Mbinga na jamii ya wanambinga wanaokaa maeneo mbalimbali. Nitajitahidi kuunganisha sisi tuliopo hapa Mbinga mjini na maeneo mengine na wazao wa Mbinga lakini wanaoishi nje ya maeneo ya Mbinga. Ukosefu wa viwanja vya michezo na sehemu za kutunzia kumbukumbu za tamaduni na mila za Kimatengo. Wamatengo tuna mila zetu, lakini bado hatuna sehemu ya kutunzia hizo kumbukumbu ili kupata historia ya huko zamani na mambo mengine mengi ambayo yanahusiana na historia ya eneo letu la Wamatengo. Ukosefu wa mshikamano wa ujirani na uwezeshaji wa vyombo vya usafiri katika kuimarisha miundombinu ya ndani. Utendaji wa kazi wa vyama vya ushirika na matumizi sahihi ya rasilimali. Tutashirikiana na madiwani pamoja na serikali itakayokuwa madarakani ngazi ya wizara na sehemu zingine kuhakikisha kwamba tunaweka ushirikiano wa kuendeleza vyama vya msingi na kutumia rasilimali ambazo ziko katika maeneo hayo. Mikakati ya utatuzi wa changamoto. Katika kutatua changamoto ya swala la barabara, tutashirikiana na serikali kuu ambayo itakuwa madarakani pamoja na TARURA na wale wa TANROADS kuhakikisha kwamba tunatatua hii changamoto ya barabara katika maeneo mbalimbali. Nitahakikisha serikali, nitaishawishi serikali na wafadhili toka balozi mbalimbali katika kujenga hospitali mpya ya wilaya ya kisasa ambayo inakidhi jina la Mbinga kwa ajili ya kutoa huduma bora ya afya kwa wanambinga na kuongeza zahanati na vituo vya afya kwa wakazi Wa kata za pembezoni na maeneo mengine. Kwenye swala la zahanati nitaomba sana kuweka ushirikiano mkubwa na madiwani, kwa sababu najua ili kuweza kujenga zahanati katika vijiji au katika maeneo yetu lazima pawe na nguvu kazi inayotokana na wananchi. Kwa hiyo ndugu zangu madiwani, nitawaombeni sana tuwashawishi wananchi wetu kujiingiza katika maendeleo ili tuweze kujenga maboma. Mimi kazi yangu itakuwa ni kusisitiza kwenye upande wa halmashauri na serikali kuu kuyakamilisha yale maboma ili tuweze kuwafanya ndugu zetu wananchi waweze kupata huduma za afya kwa maeneo ya jirani. Kwenye sekta ya kilimo nitapigania kuhakikishia kuanzisha kitivo cha chuo cha kilimo cha Ugano. Kuna miundombinu iko pale ya kutosha, lakini tutajitahidi kujenga hoja ili kituo kile kiweze kutoa elimu ya kilimo ambayo itawasaidia kufanya utafiti ambao utawasaidia wakulima kwenye mazao ya chakula na mazao ya biashara. Hiyo itaungana pamoja na vyuo vidogo vidogo kama chuo cha maendeleo hapa. Tutajitahidi angalau kipande ardhi ili kiweze kuwasaidia katika kutoa elimu hiyo. Nitahakikisha serikali, nitashawishi serikali kuunda mfuko wa pembejeo wa kilimo kwa wakazi wa Mbinga. Mfuko wa pembejeo unaweza ukaundwa hata kwa kutumia serikali ya ngazi ya wilaya, na nafikiri hoja ilijengwa na akaunti hizo zilishafunguliwa, lakini tutakachokifanya ni kuhamasisha kuhakikisha kwamba mfuko huo unafunguliwa na watu wanatoa michango kwa ajili ya pembejeo za kilimo ili wakulima wetu waweze kupata pembejeo kwa bei nafuu. Nitapigania katika kuhakikisha mamlaka ya maji ya Mbinga mjini inapata fedha kujenga vyanzo vipya na kuimarisha vyanzo vilivyopo ili kuweza kugawa maji katika maeneo yote yanayozunguka mji wa Mbinga. Kwenye swala la maji vile vile nitahakikisha kwamba kwa kushirikiana na serikali, kwa sababu ipo katika ilani ya chama, nitashirikiana na wadau husika kuhakikisha kwamba maeneo yetu ya vijijini na pembezoni yanapata maji. Serikali na wadau wa maendeleo hususani wabobezi wa mipango ili kuibua miradi mbalimbali na kuwasaidia vijana, akina mama pamoja na nyanja zingine zinazohusiana na jamii kuhakikisha kwamba tunapata miradi au tunapata wafadhili na kufanya miradi, na hilo litazingatia nitaimarisha mifumo ya utoaji wa elimu ya ujasiriamali kwa kushirikisha taasisi za TBS, VETA, SIDO, GS1 na kadhalika. Nitashirikiana na wataalamu katika ngazi ya halmashauri na wadau wa maendeleo katika uandishi wa maandiko mkakati ili tuweze kupata fedha za ujenzi wa soko la kisasa kwa wajasiriamali wadogo wadogo. Nitahakikisha linaundwa baraza la uchumi na kijamii litakayojumuisha wadau wa maendeleo kwa kushirikisha wakulima, wafanyabiashara, mafundi gereji, vijana, wanawake, wazee wastaafu, viongozi wa taasisi za kidini, viongozi wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Baraza hilo litakuwa na fursa ya kuibua mawazo chanya na kuweka mikakati ya utatuzi wa changamoto kwa njia shirikishi. Baraza hili ni la kipekee, litakutana na mheshimiwa mbunge mara baada ya kila robo kabla ya kuanza kwa vikao vya kisheria vya bunge. Nitahakikisha nakutana na viongozi wa taasisi za kifedha na mifuko mbalimbali wezeshi katika kujenga ushawishi wa uwezeshaji wa mikopo yenye riba nafuu kwa jamii ili mikopo hiyo itumike katika kuwezesha utekelezaji wa shughuli za ujasiriamali. Nitahakikisha pia natengeneza ushawishi wa kuanzisha mifuko ya elimu ili watoto wetu wafanikiwe kufikia ndoto zao, pia kuhamasisha wazazi kulinda haki za watoto na wa kike ambao kwa sasa ni tegemeo kuu la kukuza uchumi. Nitapigania katika kutafuta wadau wa maendeleo ili kuimarisha kituo cha utafiti cha halmashauri ya mji wa Mbinga. Nitapigania pia kuhakikisha unaanzisha ushirikiano wa wafadhili pia wadau mbalimbali wa maendeleo kutoka balozi na taasisi za kidini. Nitahakikisha pia napigania kurejesha muunganiko wa mashirikiano kati ya wakazi wa Mbinga na wazao wa Mbinga wanaotoka miji mbalimbali. Nitahakikisha kuimarisha michezo kwa vijana wa kike na wa kiume kupitia mabonanza na ngazi ya kata, Pamoja na kuboresha mashindano ya ngoma za asili. Nitashirikiana na vyombo vya dola kulinda amani na kupambana na rushwa hususani kwenye maeneo ya kutolea huduma. Nitashirikiana na wamiliki wa vyombo mbalimbali vya usafiri kuhakikisha kwamba kwenye changamoto ya usafiri inaondolewa. Vile vile nitapigania kuhakikisha vyama vya ushirika, nafikiri nilielezea, na nitahakikisha naendelea kuimarisha huduma za kulinda haki kwa makundi maalum ya kiweko wanawake, vijana, wazee, watoto wenye ulemavu kwa kuhakikisha napata fursa ya kushiriki kwenye kupanga, kutekeleza na kusimamia mipango ya maendeleo nikiwa miongoni mwa wanajamii wa Mbinga. Hitimisho. Ili kutekeleza hayo yote niliyoyasema, naomba kura zenu za ndio kwa 100% za Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, kura za ndio kwa mimi mbunge wangu na pacha mwenzangu Mr. Benaya, Mheshimiwa Benaya, na kura za ndio kwa madiwani wenzetu wote kupitia kata zote za jimbo la Mbinga mjini na Mbinga vijijini. Mimi ni mtoto wenu, naomba mnitumie nitekeleze mahitaji yenu, na nakiri kwa umoja wetu na kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika kila jambo tutakalodhamiria kulifanya, halmashauri ya mji wa Mbinga itafanikiwa na kisha kuwezesha wanajamii wake kufikia uchumi wa juu ifikapo 2025. Naomba.